Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe nawe mpendwa. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha tafakari neno la Mungu aliye hai. Ni mimi kuhani wa kifalme ALLISTER ALBANO kutoka katika kituo cha Kristo cha Gombo Gambus. Na leo tutatafakari neno kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 41 na mstari ule wa 10. Maneno ya Mungu aliye hai yananena hivi: Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia. Mimi nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Neno hili ni neno ambalo linakutia nguvu, linakutia ujasiri, linakuimarisha katika hali yoyote ambayo unakutana nayo. Na leo nianze kwa ajili ya eneo ambalo tunaishi. Nizungumze na wewe ambaye tunaishi nawe katika hii dunia leo, hasa katika kipindi hiki ambacho dunia imekuwa ikipambana na hofu iliyotanda katika dunia nzima. Naamini kwamba unaifahamu, dunia imekuwa imechanganyikiwa kutokana na hofu ya corona ama COVID-19. Nasema katika nafasi yangu na katika zamu yangu kuieleza dunia kwamba ni kweli jambo hili linatisha, ni ugonjwa ambao mpaka dakika hii haijulikana tiba yake sahihi wala kinga, na madaktari bingwa na wataalamu mbalimbali vichwa vinawauma kutafuta suluhisho, na viongozi mbalimbali wa kadha mbalimbali wanapambana katika kutafuta jinsi gani wanaweza kutatua tatizo hili. Nami katika nafasi ya kiutumishi wa Bwana nisimame katika zamu yangu. Ninajua kwa watumishi mbalimbali ambao wamenena, wamefanya hiki na kile kuwatia moyo ama kutafuta suluhisho. Tunaomba, tunafunga, tunakesha katika kutafuta jibu. Na leo nitazungumza katika neno la Kristo katika kitabu hiki cha Nabii Isaya sura 41 kuanzia mstari wa 10. Kipengele hicho tu nitazungumza kwa upana wake kadri Roho wa Bwana atakavyonijalia. Dunia inatisha katika hali hii, umetuchanganya kweli ugonjwa huu na hatujui wapi pa kukimbilia. Lakini neno la Kristo linanipa tumaini sana, nami ninakupa pia uwe tumaini. Ninakupa kwamba usihofu, usiogope, usikate tamaa, usichanganyikiwe, kwa kuwa Bwana ametuhakikishia kwamba atakuwa pamoja nasi na kututia nguvu na kutusaidia kwenda sehemu fulani katika hali hii. Kwa hiyo tukimtumainia Kristo na tukimtumainia Mungu katika haya ambayo tunazungumza, yeye atatusaidia katika haya yote tunayopitia na tutavuka. Kwa hiyo kikubwa ni kufuata maelekezo ya wataalamu mbalimbali wanaotushauri jinsi ya kuweza kukabiliana na hili tatizo la ugonjwa huu wa corona ama COVID-19. Lakini pamoja na hayo, tunapaswa kumtanguliza katika yote Mwenyezi Mungu, kumtanguliza Kristo au Mungu Baba aliyetuumba kwa mfano wake na sura yake. Tunajua katika vitabu neno la Mungu kuna mahali imeelezwa kwamba hakika mwanadamu atakufa, na katika hayo tunajua kwamba mauti ipo kati yetu, lakini Kristo alipokuja alituhakikishia kwamba tutashinda kifo na kaburi. Yeye alishinda kifo na kaburi. Lakini na pia katika neno hili kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10 tunaona Bwana akitutegemeza. Kwa hiyo nataka kukwambia wewe ambaye ni mfanyabiashara, ni mchumi, ni kiongozi wa kadhi kundi mbalimbali labda kiserikali, mwekezaji, mtumishi mwenzangu, mvuvi, mkulima, mwindaji, mwanajeshi, mhusika, mwanadamu yote unayechukua shughuli yote, yule mwalimu, mwanafunzi, mwanachuo, haikupasi kukaa katika hofu. Tunapaswa kujua kwamba ndio kuna tatizo ambalo liko katika dunia, lakini maisha yanatakiwa yaendelee kama kawaida. Tukiendelea katika hali ya tahadhari, tufanye kazi zetu kama kawaida, tuendelee na shughuli zetu kama kawaida, na huku tukichukua tahadhari katika hayo ambayo tunakutana nayo. Kwa hiyo tujue kwamba kuna corona, lakini corona ni gonjwa kama magonjwa mengine ambayo yalipata kuwepo katika dunia, na baada ya muda fulani yatapita tu. Na kwa leo nataka kukuhakikishia unanisikiliza kwamba tunaelekea baada ya muda fulani hii corona tutaisahau na haitaweza kuendelea kututisha katika hali yote wala kutuchanganya katika namna moja au nyingine. Kwa hiyo nataka nikwambie mpendo ambaye unapita mahali fulani, hupaswi kubaki katika hofu na kusimamisha kufanya shughuli zako. Tunaona kuna wengine wamejificha ndani, wamejifungia ndani, lakini bado wameathirika. Tumeona wengine ambao wamejaribu kufuata taratibu hizi na zile, lakini bado wameathirika katika hayo. Kama tumeandikiwa kufa au kuishi, bado ni iko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo kikubwa ni kuchukua tahadhari na huku kuendelea na shughuli zetu katika mfumo mzuri ambao unampendeza Mungu, na vile kujiamini katika kile tunachokifanya. Tusikae na kujaa katika hofu. Ninaamini kabisa kuna wengi wameshakufa kwa hofu tu, wala sio kwa corona. Wengi wamekufa kwa hofu na wengine wamefilisika katika biashara zao na mashughuli yao kwa sababu ya hofu tu ya corona. Hatupaswi kukaa katika hofu maadamu tunamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yetu na ndiye mlinzi wa maisha yetu, na tunajua kwamba Mungu hakutuweka duniani kuteseka sana, hakutuweka duniani tufe, ametuweka tuishi na tukabili na kila hali inayotokea. Kwa hiyo nimekuja katika kipindi hiki kuwatia moyo ewe ambaye ndugu unayenisikiliza, ambao unaniangalia mahali popote ulipo, kwamba usikate tamaa, usiogope.
Kama neno la Mungu linasema usiogope. Biblia inatuambia katika maandiko kuna mistari zaidi, wanasema kuna maandiko zaidi ya 30 365 ambayo ni kama mwaka mzima inayoeleza kwamba neno moja usiogope. Na kuna mahali imeelezwa kuwa waoga na wasioamini watakwenda jehanamu. Kwa hiyo uoga pia ni kosa, hofu pia ni kosa. Ninachotaka kusema hapa ni kuchukua tahadhari. Nashukuru kwamba wataalamu wametuambia kwamba kuna ugonjwa ambao uko katika hali hii na tunaweza kuukabili katika mazingira haya na haya, na sisi tuendelee kuyakabili katika hizo walizotuelekeza, na huku tukiomba Mungu, lakini tusisimamishe kufanya shughuli zetu. Maisha yapo, korona imekuja, korona itakuwepo, korona itapita na maisha yataendelea. Ninamshukuru sana kiongozi wetu wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Yeye amekuwa jasiri kati ya viongozi ambao jasiri ambao ninaamini kabisa ni mpako wa mafuta ya Mungu, ni masihi wa Bwana amemleta katika hii dunia. Amesimama katika zamu yake na kusema kwamba katika nchi yangu sitaweka vizuizi kwamba watu wasitoke ndani. Watu waendelee na maisha yao, lakini wakae kwa tahadhari ya kucheki afya zao na kujikinga na zile ambazo zinaweza kujikinga, vikinga mbalimbali kama kuna barakoa, kuna hivi na vile vya kujizuia na mambo kama hayo. Na wako wananchi wamekubali kufuata katika hayo na tumekubali kuyatii hata katika makanisa yetu, katika nyumba zetu za ibada tumeruhusu watu kuwa makini katika hayo, na tunafundisha na kusisitiza kwamba watu wachukue hatua. Ninaomba katika nampongeza kwa ujasiri alionao, ninashauri pia hata viongozi wengine wa dunia waige mfano wake. Si vibaya kuiga kitu ambacho kinaweza kusaidia wengine. Mungu ambariki kiongozi wetu na kuzidi kumpa afya njema, nguvu nzima, na ninamhakikishia kwamba hata kipindi cha uchaguzi unaokuja Mwenyezi Mungu atamjalia, atahudhuria na atafanya vizuri, na Mungu atamjalia katika hayo, na sisi tutashirikiana naye katika hayo. Na pia nazidi kuomba Mungu asaidie pia vyuo na shule na biashara zingine ziweze kufunguliwa na kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, nikiangalia katika neno lake Yesu Kristo alituambia usifadhaike. Alafu anatuambia nitakutia nguvu. Nami nakutia nguvu Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Mheshimiwa. Ninakutia nguvu na baraza lako zima la mawaziri, ninamtia nguvu pia Waziri Ummy, Mheshimiwa waziri wetu wa afya, ninamtia nguvu waziri mkuu wetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ninamtia nguvu mawaziri wote, wabunge wote, madiwani wote, viongozi wetu wa kila kundi la kijamii, taasisi mbalimbali zilizoko katika dunia, wafanyabiashara wote, wawekezaji wote, raia wote wa Tanzania na wageni wanaoishi katika nchi, watalii, watu mbalimbali wanaotembelea katika nchi, viongozi wa kiimani, na watia moyo na wananchi wote kwamba wasihofu, wasiogope, wasikate tamaa, wasiogope. Ni kweli kuna ugonjwa utapita na hatuna muda mrefu. Mimi nawahesabia kwamba kuna siku 40 kutoka sasa, ndani ya siku 40 zitatoweka. Nasema hivyo kwa maana gani? Kwamba kama corona imekuja kama mwizi na mwizi ni zake 40, na mimi natabiria kwamba ndani katika siku chache tutasahau corona na kutakuwa na tiba, kutakuwa na suluhisho, na kama ilivyoingia kwa kasi ndivyo itakayotoka kwa kasi katika jina la Yesu Kristo, na naamini katika hilo. Niombe kwa ajili ya hiyo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ni muda mwingine ambao ninaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba hii corona 19 ya corona ama COVID 19 itoweke duniani. Jinsi ilivyoingia kwa mlango mmoja ikatoke katika njia saba na isiendelee kuwepo katika dunia. Bwana ametuhakikishia kwamba tusiogope, tusifadhaike. Bwana amesema atatutia nguvu. Ninakutia nguvu raia wote katika dunia, katika mabara yote saba, katika pembe zote kuu za dunia, katika visiwa vyote. Ninawatia moyo kwamba wasikate tamaa, wasiogope, wasizimie moyo, na maisha yataendelea baada ya corona kuwepo na itakapoondoka kwa jina na haina muda mrefu itatoweka. Suluhisho lake liko. Mungu umesema tukikomba lolote kwa jina lako Yesu Kristo tutafanya, Yohana 14 mstari wa 13. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo kwamba ugonjwa huu utoweke ndani ya siku chache zijazo na isiendelee kuwepo tena na maisha yaendelee katika jina la Yesu Kristo. Mungu ibariki dunia. Mungu naweka dunia yote mkono mwako, naweka Tanzania kivyote mkono mwako, naweka taasisi zote mkono mwako Yesu Kristo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu. Ninaamini kabisa Bwana ataendelea kutenda. Mimi kuhani wa kifalme ALLISTER ALBANO nilikuwa nawe katika kipindi hiki kwa dakika chache kukuelezea kuhusu habari za Kristo, habari za nguvu ya Mungu aliye hai katika mapito ambayo tunapitia. Amen.